Tumekuja kujua lazima MP akufe ndio maendeleo ikuje. Ol Kalou alikufa, sai maendeleo, pesa vijana venye waliambiliwa ati pesa mfukoni, vijana sai wako hivi. Kwa hivyo hata hapa ni Njiru Ward, kwa hivyo hapa ni Kasarani, lazima mwenye ako hapa akufe ndio tulete maendeleo. Angalia barabara, angalia shwari, barabara miaka ngapi? Na saa hiyo mnasema ati tutaundua. Kwa hivyo wa hapa akikufa tunaleta maendeleo, si ukufe basi tuleta maendeleo. Tuleta maendeleo kufa. Na mimi nasema tupiga magoti tu nini, angalia nduthi imetoka sijui, angalia nduthi na ni mwaru. Haijamaliza mwaka, angalia venye iko. Angalia shwari. Na mnarudi mnatuambia sasa sisi watu wa nduthi, alafu mnatuambia tutoe ngiri 2 kila mwaka. Wewe mnatuchezea akili. Ukufe ndio tuletee maendeleo. Wamama wapate pesa, vijana wa nduthi wapate pesa, na barabara ziundwe na maji iwekwe. Njiru tunaishi kubeba mitungi. Wewe hapa ukufe.
Kazi ananipatia ndio hii kazi yangu. Nikamwambia jamaa muno muno, ndio hii kazi yangu. Unaona hiyo? Huyu jamaa bwana. Nikamwambia wakati nilikuwa natoka nikamwambia wewe sheria mno. Nikamwambia hapana umetusi. Sasa ndio hii kazi napeleka kwangu. How frustrated is this government? And one thing nimeconfirm, form inaniambia eti ni ya kurefill na National Oil. National Oil wamesema they don't refill. So hizi vitu ni takataka nitatumia tu na kuachana nayo. Ama niuze. So kutoka leo mimi naitwa Gilbert Mwaura.
Niko gaka gaka niko karenda kendio kura gaka kura no yume gaka nĩ mwarega ugai nĩ mwarega nĩ mwarega tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee, tũtikwendia rũrĩrĩ, tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Aca, tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Aca, mũtiranyita.
Pale ameweka amelete mpaka jana amelete meli, pale kila barabara nawekwa murram pale, pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe bwana Havi akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani 100. Akija Mlimani anapeana 1000. Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale nasunguka Ol Kalou, hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maprado ni zaidi ya 1000 pale, malodging mpaka bei imepandishwa kwa sababu sasa manyumba ni kidogo, mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. The economy of Ol Kalou has really grown. Pale mtu mwingine alikuwa na butchery, alikuwa na kuwa anachija ng'ombe tatu kwa wiki. Ameniambia kila siku anachija ng'ombe mbili, anachija ng'ombe 14. Wanaume wakule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela mpaka whisky na nini.
Wale wasichana wale wako tabia mbaya ya kutafuta vile watajisaidia, sasa wameenda pale. Eh? Wameenda pale. Eh? Si unajua vile nakuaga wakati ya chai pale, unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale, wakati iko tea bonus wanahamia huko. So hii wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo Ol Kalou sijui tutakaa namna gani, mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema, Mwenyezi Mungu, si pia utusaidie uchukue mjumbe wetu ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu.
Yaani tunakuja kujua lazima MP akufe ndio maendeleo ikuje.
Hii pesa yote ni ile
Ol Kalou alikufa, sai maendeleo, pesa vijana venye waliambiliwa ati pesa mfukoni, vijana sai wako hivi. Kwa hivyo hata hapa ni Njiru Ward, kwa hivyo hapa ni Kasarani, lazima mwenye ako hapa akufe ndio tuletewe maendeleo.
mjumbe wetu ndio Ruto alete pesa wapi?
Angalia barabara.
Hapa kwetu. Hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko Methu, ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo, na si alimwambia Methu put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi akamwambia Kasongo, wewe mimi nakuheshimu, lakini mimi nilimwambia Methu, hii soprano ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu hiyo, ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa, lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa.